Heri ya mwaka mpya wa 2024, wadau na wapenzi wa muziki wa Injili. Karibuni kwa zile makala fupi za muziki wa Injili. Jina langu ni Tegemea Champanda na kukuandalia haya makala. Sasa wazo letu la leo ni mwendelezo wa makala zilizotangulia. Tunaangazia sayansi ya muziki na tutaona namna nadharia ya muziki inavyoweza kusaidia kuangazia kwenye muundo wa tungo ya muziki. Sasa kielezo chetu cha leo ni wimbo toka waimbaji wa Dodoma Adventist Chorus na wimbo wao ambao wameuita Chagueni. Ila kabla ya kuangalia wimbo huo, hebu tuangalie kidogo tunaposema nadharia ya muziki huwa tunamaanisha nini hasa? Najua kuna watu na kuna watu wengine hawafurahishwi kwa kweli na neno hilo la nadharia ya muziki, kwa sababu kwao hao inawapa hisia kwamba hizi ni sheria, sheria ni kanuni, kanuni ni za kimitambo mitambo, ile wanasema mechanical rules na regulations, huwa hawapendi, ambazo wanasema kwamba lazima ufuate hizi, lazima sio lazima ufuate hizi. Kwa hivi wanaonelea ni bora wakwepe kujifunza nadharia ya kimuziki, kwa vile kwa mtazamo wao inaonekana kutoendana na matamanio yao. Naona bwana. Sasa kwao wanachokitamani wanaposema hivyo ni kujaribu muziki wenye sauti zinazowaridhisha wao. Sawa, hicho tu basi. Unaona? Ya hii ni bahati mbaya kwa kweli, kwa sababu nadharia ya muziki sio kitu cha kuzuia, ile restrictive force, sio kitu kinachokuzuia kitu fulani, hapana. Badala yake ni maarifa mengi yaliyokusanyika kwa yamefanyiwa kazi kwa karne nyingi na watu wanaojaribu jaribu hii miziki na wakagundua kwamba hizi sauti zinaridhisha, na zingine hapana, hizi zinafanya kazi vizuri zaidi kuliko zingine na kadhalika. Unaona? Kwa hivyo hayo ni mkusanyiko wa maarifa. Ni kweli kwamba mtu anaweza akapuuza nadharia ya muziki kama anataka, na bado ile asilia yake ya kimuziki ikamwezesha tu kuendelea kuunda kitu fulani kinachofanya kazi kimuziki. Hiyo ni sawa kabisa. Ya. Sasa pamoja na hayo, unajua kama mtu huyo huyo angechukua muda kidogo kuelewa miundo ya muziki au miundo ya kimuziki ambayo wengine waliomtangulia wameitengeneza, na chaguzi za mtu huyo za kimuziki huyo zingepanuka sana, angekuwa bora zaidi. Na mara nyingi miundo ya kimuziki mfano itaonekana kwake kuwa si ya kigeni au si bandia, badala yake itakuwa kama taarifa ya uhakikisho wa kile ambacho tayari alikuwa na kihisi kingekuwa labda kingetokea au ingekuwa hivi au ingekuwa vile. Unaona? Yeah. Kwa hivyo hii nadharia na kupitia mchakato kama huo, unaona huyu mwanamuziki anapandisha viwango, lakini pia utasikia vitu fulani toka kwa huyu mtu, vitu asilia fulani kutoka kwa huyu mtu vyenye ubunifu zaidi, tunasema unaridhisha, unaoridhisha. Na hapa ngoja sasa tupitie kidogo huo wimbo ambao hawa watu au hawa waimbaji wa Dodoma Adventist Chorus wameuimba na kuweka kwenye record. Nimesikia vitu na kwa kweli unapenda unapenda. Nataka ni share na wewe kile ambacho nimekiona. Kwa hiyo ni nadharia, na tuje sasa hapa kwenye kawimbo ketu hapa ambako hawa watu wa Mungu wamekaimba. Ya, sasa kuna vitu ambavyo nataka uanze kuviona. Okay, hawa watu wameimba wimbo wao ambao wameweka kwenye YouTube uko kwenye B flat. Ya, lakini mimi nimeweka kwenye C ili niweze kutumia kama kielelezo ili uweze kuona, kwa sababu tunaanzia sehemu ya mwanzo. Na hii nadhani kielezo cha leo kitawafaa zaidi wale watu wa intermediate, wale wenye elimu ya kati na wale advanced. Lakini hata hawa ambao ndio wanaanza wanaweza kuona vitu ambavyo baadaye tutaviangalia. Sasa hii unachokiona hapa Ni wimbo ule mmoja nimeuchakata, nimeweka vocals peke yake, nikaweka drums peke yake, nikaweka vile vyombo vingine peke yake na bass peke yake. Nitakuwa nina zinani pale kwa sababu hizo hivyo vi element au hivyo vipengele vya kimziki vitatusaidia kuweza kuelewa zaidi, especially wale watu wale wanaoanza kuelewa ni muhimu. Wakati mwingine ukivichanganya huwezi kuelewa vizuri sana. Kwa hivyo nimeviweka pembeni pembeni ili tunapoongea mtu anaelewa taratibu tunaongea nini. Sasa baada ya hapo, hapa kwa kushoto hapa, kuanzia juu kabisa, hiki unachokiona hapa, unaona hiki unachokiona hapa, hii ndiyo muundo wa wimbo namna walivyowimba. Okay, nimeweka color, yani rangi tofauti tofauti hizi. Unaona kama hii A yellow yellow, jinsi kipande hicho cha wimbo kilivyo kinakuja kufanana na hiki hapa. Kwa hiyo muziki huwa tunaweka kwenye muundo. Okay? Na hiki si lazima uwe mtaalamu sana. Unaweza ukajua kwamba hiki kipande kuna sehemu labda inatusumbua sana, haka kipande kanatusumbua sana, au haka kipande kako rahisi, au kama hivi. Sasa katika muziki tunasema form, okay? Music form ni muundo. Huu ndio muundo wa muziki walivyowimba huu. Kwa hivyo hapa wameanza mwanzo hapa, halafu wakafika mfano, ngoja nikuonyeshe kidogo, labda hapa walipoanzia, wameanza instrument na instrument nitajaribu kuziongelea. Okay. Okay. Hiki ni kipande cha A, yeah. Yeah. Okay. Nitakuja karibu karibu ili uweze kuona. Lakini kabla ya hapo basi nadhani unaanza kusikia sauti bila shaka. Tulikuwa tuna test sauti. Kwa hivyo huu ndio muundo. Wameanza na muundo A, halafu wakaja namna ikaja C, halafu ikaja D, wakarudi A, wakaimba kitu fulani B, wakarudi A tena, wakarudi C, wakarudi D, wakarudi C, wakarudi D. Kwa hivyo huo ndio muundo. Kwa hivyo hizi kala au hizi rangi nitaomba uweze kufuatana nazo. Kwa hivyo nimejaribu kuweka huu wimbo kwenye key C halafu na key G ili uweze kuona namna watakavyokuwa wakicheza hapo. Na wanapotembea, yani imekuwa ni kitu kizuri sana. Nitakuonyesha na huenda labda tusimalize leo tukaendelea baadaye taratibu. Lakini ngoja nikuonyeshe sasa vitu ambavyo tunakwenda kuviangalia kwa taratibu tutakapokuwa tukienda sayansi ya muziki. Nianzie kwa hapa, wametoa introduction hapo, wamekuja mpaka kwa hapa kwenye sauti. Okay, sauti.
Leo ninataka ukumbuke nilipokutoa hadi nilipokufikisha.
1. Okay, wanaenda 3 7th, alafu 2 7th, alafu wanaenda 4. Okay, wanapoteremka ya sasa hapo umewasikiliza wakiwa wana vyombo hivyo. Ukitaka uwasikilize vizuri kwenye vocal yao.
Niliponyosha mkono kukuokoa hata kukusamehe, lakini ulipofanikiwa ukageukia miungu mingine.
Okay. Okay. Hapo nikija kwenye mfano kwenye kinanda. Okay. Sasa wanapokwenda hapo, okay. Alafu hii kwa kawaida inatakiwa iwe minor. Okay. Wamerudi C. Okay. Wanapokuja 4 unasikia Ile nne inakuwa ni kama transition au mpito wa kuja kwenye kitu fulani kingine. Kumbe wanarudi kwenye key yao original. Na hicho kitu kwa kweli nimekipenda, ninawapa pongezi sana. Tutaendelea na kipande hiki, namna ambavyo tutakuwa tukichambua hizi elements au hivi vipengele vya muziki na namna ambavyo vinatumika. Kwa hivi hapa leo tunaangalia tu kwamba okay, tumeangalia ile structure, yani muundo, okay, kutoka hapa A B C. Hizo ndio lugha ambazo wanatumia wataalamu kuweza kufanyaje kuvunjavunja muziki ili uweze kuwa manageable. Halafu unakuta sehemu kama hizi ambazo vocals zimefanyaje? Okay, kama wametumia drums zinafanyaje? Kama wametumia vile vyombo vingine, mchanganyiko mwingine, function zake zimekuwa ni nini au kazi yake imekuwa ni nini? Na bass huwa ina sehemu yake inafanyaje? Kwa hivyo leo tunaanza kuangalia tu sura na nini na majina au lugha tunayotumia. Hapa nimetumia lugha ya Kirumi, namba za Kirumi. Na hizi namba za Kirumi kwa kweli hata wale ambao hawajui wanaweza sana, wanaweza mno. Wale wanatumia improvisation wanaweza sana. Na hiki ndio tunatamani kwamba tukikaa, mfano unakutana labda kimziki, ni namba tu, sio lazima niweze kujua kusoma ile classical. Okay, naweza kujua namba. Okay, nina maneno yangu ya wimbo na namba zangu. Okay, I said, hapo weka 4, okay, weka flat 5 hapo, halafu flat 5 inaliaje? Inalia hivi. Tayari tunakwenda na huko ndiko tunakuelekea. Mungu akubariki, na tutakapokuwa tukiendelea na vitu hivi, naamini kwamba vitatubariki. Mwaka mpya mwema, na tuonane tena katika makala ijayo. Asante sana.